Okay, tunaenda na mwendelezo wa somo letu. Nikusalimie kwa jina la Yesu. Nikusalimie nawe Mtanzania kwa jina la Jamhuri. Amen. Mungu akupe nguvu. Somo letu linazidi kuendelea, ukiishi na mamlaka iliyotoka juu au kwa Mungu, lazima ufanyeje? Lazima ufanikiwe. Mamlaka iliyotoka juu huja na nguvu. Mamlaka iliyotoka chini lazima irudi wapi? Chini, haina mafanikio. Ila mamlaka iliyotoka juu ambayo ni ya Mungu lazima ushinde. Hii mamlaka ni ya kutuwezesha kuchange nini? Mind. Change your mind, lazima tufanikiwe. Hii mamlaka ni muhimu katika maisha yetu. Leo ni Ijumaa, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya uweza wake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu yuko pamoja nasi. Tunamshukuru Mungu yeye atupae haki zetu. Unapokuwa umesimama na Mungu, hakuna chochote kinachoweza kikasimama mbele yako. Badilisha mtazamo wako, badilisha mawazo yako. Hii ndiyo somo litakalosimama siku ngapi? 15. Siku ya kwanza tulimuona nani aliyebadilisha? Ni watu gani? Unatumia mic. Siku ya kwanza tulijifunza kuhusiana na watu gani? Karibu. Karibu.
Tulijifunza kupitia Wafalme wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 3 hadi wa 5.
Unasemea na nini?
Unasemeana kuhusu na watu wanne ambao walikuwa ni wakoma, waliokuwa wamefukuzwa mjini, wakawa wamekaa sehemu wakiwa wametengwa kwa ajili ya ule ugonjwa waliokuwa nao. Ulikuwa hauruhusu katika kipindi hicho kuchangamana na watu wengine.
Kwa hiyo wakafanyaje?
Wakawa wamebaki huko, njaa ikawa imepiga katika mji ambako walikuwa wakitegemea kuletewa chakula na ndugu zao.
Yes.
Sasa kukawa na njaa kubwa ikawa imepiga huko. Kukawa hamna tena kuletewa vyakula, maana huko mjini na kwenyewe wakawa wanapigania hadi mavi ya njiwa.
Yes.
Kwa hiyo kukawa hakuna uwezekano wa kuweza kupata chakula. Kukawa na jeshi moja lililokuwa likitaka kupigana ambalo lilikuwa linaitwa Washami.
Yes.
Walikuwa wakitaka kupigana na ule mji. Sasa wakawa wao na chakula.
Ehe, nataka nijue sasa kukatiza, maana sasa ni story sasa. Ehe, wakafanyaje hawa watu walio wakoma hawa wanne waliamua nini?
Hao watu wakoma wakaamua kugeuza mtazamo wao.
Yes.
Kutoka huko walikokuwa wamewekwa au walikokuwa wametengwa kukaa peke yao, wakaamua wageuze mtazamo na kwenda kuchangamana huko ili wapate chakula.
Amen. Wakageuza mtazamo wao kwamba tukikaa hapa tutakufa, tukienda mjini tunakufa, napo kuna njaa, bora tuwaendee Washami, maana wamekuja na vyakula, watatuacha kwanza hai, alafu tule, alafu ndio wataamua. Basi Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kwanza tulisimama na wakoma waliobadilisha nini? Mtazamo. Siku ya pili tulisimama na nini, Justina? Nataka shoti, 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 shoti. Siku ya pili ambayo ni jana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya pili tulisimama na Kutoka 7 mstari wa 2 hadi mstari wa 5.
Yes.
Unazungumzia jinsi Musa alivyokubali kugeuka.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
Amina.
Yes, ninataka hivyo.
Musa alikubali kubadilisha mtazamo. Jana tumejifunza Musa alikubali kufanyaje?
Kugeuka.
Kubadilisha mtazamo. Leo tunajifunza kuhusiana na Yona. Yona naye amekubali kubadilisha mtazamo, sauti ya Mungu ikampata. Wakati anaambiwa alikuwa na mtazamo mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anasikia sauti ya Mungu, nenda wapi?
Ninawi.
Ninawi. Mtazamo wake ulikuwa ni kwa ajili ya kwenda wapi?
Tarshishi.
Tarshishi. Alipobadilisha mtazamo, Mungu akamtumia
Amina.
Yona. Twende hapo. Mtazamo wa Yona ulikuwa amejificha kwenye merikebu, lakini aliposema no, ni mimi niliyosababisha. Mtu kabla hajabadilisha mtazamo hutia hasara. Unapoficha hata siri, unaweza ukatumia gharama nyingi kuziba. Bwana Yesu asifiwe. Kuziba. Kila mtu akitaka kujua unataka kwenda kuhonga. Kuna movie moja tulikuwa tunaiangalia, sisi tulikuwa na mama. Jamaa mmoja yule alikuwa na mapacha. Ni movie ya kutengenezwa tu na hizi mashine. Bwana Yesu asifiwe. Watu mapacha. Mmoja ana tabia nzuri, mwingine ana tabia mbaya. Mmoja anatumia gharama nyingi. Kuna mtu wakawa anamwambia tuma milioni fulani, usipotuma tunaenda kusema tabia yako. Shingapi anatuma? Ndivyo ilivyo. Mtu asiyeweza kubadilisha mtazamo hutumia vitu, hutia hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yona anawatia hasara matajiri waliokuwa kwenye ile merikebu. Meshapapata hapo? Mpaka walipopiga kura ni nani? Kayona akasema jamani, ni mimi nimejificha huko. Sasa nimekubali kubadilisha mtazamo, niliacha wakati Mungu ananiambia niende Ninawi. Umepapata kupa kuanzia kwanza, sauti ya Mungu ikamwambia Yona kwenda Ninawi.
Neno la Bwana likamjia Yona.
Ehe, kitabu gani hiyo?
Ni Yona. Yona 1 mstari wa kwanza.
Hebu twende hapo.
Basi neno la Bwana lilimwijia Yona mwana wa Amitai.
Basi neno la Bwana lilimwijia Yona. Kama hivi neno linavyokujia wewe Justina, linavyowaijia washindi, linavyowaijia Watanzania. Neno la Bwana kupitia kwenye kinywa changu mimi Yohana likamwijia nani? Yona. Likasemaje?
Ondoka uende Ninawi,
Ondoka uende Ninawi,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake,
kwa maana uovu wao
kwa maana uovu wao,
umepanda juu mbele zangu.
yani kipimo cha uovu wao umezidi. Shalom, shalom.
Shalom.
Leo tunajifunza habari za nani? Za Yona.
Yona.
Tunazileta kwenye maisha yetu.
Yeah.
Usipobadilisha mtazamo utatumia gharama na utatia hasara. Utakimbia kwa waganga, unaenda kutoa fedha zako zinaliwa, lakini vitu haviendi. Utafanya hivi. Kuna siku moja tulipataga hasara mimi na Msafiri, tulikuwa Mwanza tunafanya shooting. Sasa tuliyefanya naye tukamuita kuja kufanya editing, tulimficha kwamba tumefanyia shingapi. Yule jamaa alitutesa, maana alikuwa anataka kuwafuata wale wanakwaya awaulize. Sasa tukawa yani ni kazi kumlinda, maana tulikuwa hatuna mtazamo wa kuamua kusema ukweli.
Na tungekuwa tumemwambia ukweli hata angeenda angemwambia hiyo hiyo, lakini kwa kuwa tulikuwa tumekubaliana naye asingeweza kupindua. Yona anapata neno la kimungu. Toka hapa Yona, nenda mji wa Ninawi ulio mkubwa ukawaeleze, maana uovu wao umekuwa ni harufu ya kuoza kitini pangu kwa enzi. Shalom, shalom.
Shalom.
Nenda kawaambie, nenda kaueleze, nenda kaueleze, kaueleze mji wa Ninawi. Ehe, lakini Yona akafanyaje?
Lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Unaona, mtu aliyefungwa, mtu aliye na mtazamo wa kipepo hukimbia sauti ya kimungu, hukimbia, huwa amefungwa, yani ubongo uliofungwa hukataa maamuzi yaliyo mazuri. Hata mtu kuonyeshwa hukataa. Anapoonywa mtu aliyefungwa, bwana, 1 2 3, hii haiko sawa, anaweza achukie na kuisukula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mtu aliyefungwa, huyu mtu aliyefungwa, Yona amefungwa na malango ya kuzimu. Yona amekabwa, yani hana hata nafasi. Yona amefungwa, hata ufahamu wake wa kukumbuka huyu ni muumbaji aliyenituma ulikuwa umefungwa. Tukikatiza habari hizo, Yona alitia hasara na watu ambao walikuwa wajahusika. Kwa hiyo mtu asiyebadilisha mtazamo wake hutia hasara hata watu wengine. Unaona, mfano kama sisi tuko hapa katika madhabahu hii. Shalom, shalom.
Shalom.